Siku hiyo hakuna mtu ajuaye siku, lakini nakwambia siku hiyo itakuwa ni siku ya ajabu sana, kwa sababu kufumba na kufumbua kwa dakika moja wateule hawapo. Biblia inasema watanyakuliwa, wataondolewa, watavaa mwili wa kuto kuharibika, na mavazi yao haya ya duniani watayaacha, watapewa vazi lingine linaloitwa wokovu. Wa Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wawili watakuwa kondeni, mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Maana yake kuna watu wengine watabaki pamoja na kwamba walikuwa pamoja. Hakuna siku ngumu kama siku hiyo. Hiyo ni siku ambayo hutakiwi kubaki. Ungekuwa unajua namna ya kumtafuta Yesu, mtafuta Yesu kwa usiku na mchana, kwamba kati ya siku ambayo hutakiwi kunisahau ni siku hiyo, maana hiyo itakuwa ni siku ngumu sana, ni ngumu sana, kwa sababu watu uliowazoea hawapo. Unisikilize, itakusaidia kwamba siku hiyo usije ukawa umepanda ndege ya pilot mmoja, kwa sababu unaweza ukapanda ndege ya pilot mmoja na hujui kuendesha ndege. Nilikuwa natoka Arusha naenda kuhubiri Kasulu. Wale wenyeji wa Kasulu wakanitumia ndege ya pilot mmoja imekuja kunichukua Arusha Airport inipeleke airport ya Kasulu. Nimeenda kwenye airport nikapokelewa na yule pilot mzungu, akasema wewe ndio Christopher Mwakasege? Akasema ndio. Sema nimetumwa kukuchukua. Mizigo iko wapi? Akapima mizigo. Alafu tukaingia kwenye ndege. Asante Yesu alikuwa ameokoka. Akasema tuombe. Akaomba. Tukanyenyuka, tukanyenyuka, tuko wawili, tuko juu kule. Nikiwa pale juu nikaanza kuwaza, huyu jamaa akifa saa hii ndio ninafanyaje? Nikachangamka haraka haraka, nikaanza kumuuliza hiki ndio cha kufanya nini? Ili basi hata kama sijui nijue namna ya kuminya breki na kuteremsha na kubalance mabawa ya ndege. Asante Yesu, sitabaki siku ya kunyakuliwa. Pilot akiondoka na mimi naondoka, ndege inaenda kutua yenyewe. Haleluya, haleluya. Fikiria mama ni mjamzito na hujaokoka, alafu daktari na manesi wameokoka, wamepasua tumbo lako, alafu baada ya kupasua tumbo wanasikia sauti ya parapanda inalia taralila, wanajua kabisa huu ni muondoko wa kuondoka. Hakuna atakayeendelea kufikiria kwamba huyu nitamsaidiaje. Atasema wale madaktari watakaobaki watakuja kutoa mtoto na kushona tumbo, sisi tukae mkao wa kuondoka. Wale unakuta shomo wameondoka. Kama hukupewa kufa kabisa au kupoteza ufahamu, ukapigwa tu nusu kaputi, kwa hiyo unaona na wale madaktari ghafla unaona hawapo, unafikicha macho yako alafu unashangaa nguo zao ziko pale. Utakumbuka mahubiri ya Mwakasege ya tarehe 11 Januari. Haleluya, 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 haleluya.